E bwana, kuelekea kwenye mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya MC Alger, mchezo wa kundi A, mchezo ambao unakwenda kupigwa tarehe 7 Desemba majira ya saa 1 kamili usiku. Sasa tuko na taarifa kuhusiana na mchezo huo ama kuelekea kwenye mchezo huo. Sasa taarifa yenyewe ni kuhusiana na klabu ya MC Alger kuiomba CAF kubadilisha uwanja wa mchezo huo. Sasa taarifa inazungumza kwamba rais wa klabu ya MC Alger Mohamed Hakim Hezlun akizungumza na waandishi wa habari ameweka wazi kwamba klabu hiyo imewasilisha barua ya kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF ili mchezo ujao wao dhidi ya Yanga uchezwe katika uwanja wa Ali La Pointe na si uwanja wa Stade 5 de Juillet ambao ulipangwa kuchezwa mchezo huo. Barua yetu imepokelewa na CAF na upo uwezekano mechi yetu dhidi ya Yanga ikahamishiwa kuchezwa katika uwanja wetu wa Ali La Pointe, na zipo sababu za msingi sisi kuwasilisha ombi hilo. Tunataka mechi hii iwe na mvuto pande zote, watu wafurahie mpira zaidi, amesema rais huyo wa klabu ya MC Alger. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba klabu hiyo ya MC Alger imeomba kubadilishiwa uwanja na si ule uwanja wa Stade 5 de Juillet. Tunafahamu uwanja wa Stade 5 de Juillet ni moja kati ya viwanja ambavyo vimekuwa vikitumika sana kwenye michezo mingi sana ya CAF, hususan michezo ya kimataifa. Na nikukumbushe tu kwamba kama unafahamu mchezo wa Yanga wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ulikuwa ni uwanja huo wa Stade 5 de Juillet ambao ulipigwa mtanange huo. Sasa wajamaa wao wameomba uwanja huo usichezwe mchezo huo na bali uwanja huo uchezewe kwenye uwanja huo wa Ali La Pointe, na pengine huenda taarifa hiyo ama ombi hilo likawa limekubaliwa kwa sababu nikilitazama gazeti la Mwanasports, gazeti la Jumatatu Desemba 2 limeandika taarifa hiyo kwamba mchezo wa Yanga na MC Alger utachezwa Desemba 7, 2024 saa 1 kamili usiku uwanja wa Ali La Pointe, Algeria. Kwa hiyo ombi la klabu ya MC Alger huenda limekubaliwa na mchezo huo sasa huenda ukapigwa kwenye uwanja huo wa Ali La Pointe na si katika uwanja wa Stade 5 de Juillet, moja kati ya viwanja ambavyo vimezoeleka kupigwa michezo ya kimataifa. Kwa hiyo iko hivyo kuelekea kwenye mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa pili kwa Yanga. Tunafahamu mchezo wa kwanza Yanga walikubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa klabu ya Al Hilal kutoka Sudani, wakati mchezo wa MC Alger wao wa kwanza dhidi ya TP Mazembe wao walitoa sare. Kwa hiyo ukitazama mchezo huo wa Yanga dhidi ya MC Alger, timu zote zina uhitaji wa pointi 3 muhimu, na pengine huenda sababu za kutaka pengine mchezo huo uhamisho kutoka kwenye uwanja wa Stade 5 de Juillet, pengine huenda wana sababu zao maalum, lakini tunafahamu ni pengine kutaka kuwatoa Yanga mchezoni, lakini pia kutaka pengine kuona kwamba huu uwanja ambao wamehamishia mchezo huo unaweza ukawa ni uwanja wao sahihi, pengine kuweza kuvuna alama 3 muhimu kwenye kundi hilo A. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuhusiana na jamani, kama wanaingiwa mchecheto hivi wanapoelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Yanga, lakini iko hivyo. Kwa hiyo ombi la rais wa klabu ya MC Alger tayari limeshawasilishwa CAF, na maombi pengine huenda yakakubaliwa kutokana pia na baadhi ya taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwamba sasa mchezo huo wa Yanga utapigwa kwenye dimba hilo la Pointe na si katika uwanja wa Stade 5 de Juillet ambao hapo mwanzo ulikuwa umepangwa kuweza kupigwa mchezo huo. Kwa hiyo rais wa klabu hiyo Mohamed Hezlun yeye amepeleka barua CAF kutaka mchezo huo upigwe kwenye huo uwanja, moja kati ya viwanja ambavyo wao wanaamini kwamba watu watafurahi na watu wataenjoy kulitazama soka. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuelekea kwenye mchezo huo wa mkondo wa pili, kombe la klabu bingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya MC Alger, mchezo ambao Pengine kila timu zina uhitaji wa pointi 3, kwa sababu ukitazama Yanga wametoka kupoteza, wametoka kutoa sare. Kwa hiyo kila timu ina uhitaji wa pointi 3 muhimu. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho pengine kitatokea kwenye mchezo huo mara baada ya ombi hilo la rais wa klabu ya MC Alger kutaka mchezo huo uchezwe katika uwanja wa Ali La Pointe na si katika uwanja wa Stade 5 de Juillet, moja kati ya viwanja ambavyo Yanga wana kumbukumbu nzuri sana ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, kama kumbukumbu zangu ziko vyema. Kwa hiyo nimeamua nikusogezee taarifa hii kuelekea kwenye mchezo huo kwamba wapinzani wa Yanga bana wanaona kama vile wakicheza kwenye hilo dimba la Stade Juliet pengine huenda mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo wameomba CAF sasa mchezo huo upelekwe kwenye hilo dimba la Ali La Pointe na si katika dimba hilo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.